Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' hivi karibuni alionyesha kuunga mkono wazo la kiongozi wa ODM Raila Odinga kuhusu uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika mwaka 2027.
Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Sio ODM itakuwa kwa kiwanja.
Kajwang' anaamini kuwa mpango huu ni hatua chanya inayoweza kufungua sura mpya yenye matumaini kwa kila mtu.
To build a political movement of the stature and nature of ODM is no mean task, and therefore ODM shall remain and ODM shall be on the ballot in 2027. That is a plan, that is a strategic plan of the party.
Wazo hili limewafanya wengi kujiuliza kuhusu mustakabali wa serikali ya muungano mpana. Baadhi ya watu wanahisi kuwa ODM imewaangusha wafuasi wake waaminifu kwa kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto. Hata hivyo, Kajwang' anaeleza kuwa hatua hiyo ilichukuliwa ili kuwaweka Wakenya salama dhidi ya changamoto zilizoshuhudiwa chini ya uongozi wa Kenya Kwanza.
And this is the reason why we got into the broad-based government, because we realized that if Kenya Kwanza was allowed to continue running the country unilaterally as they did, then the politics of exclusion that has been a problem in this country was going to be perpetuated, and that there would be certain parts of this country that would be starved of development.
Hata ndani ya ODM kuna sauti za wasiwasi kuhusu mwelekeo wa sasa wa muungano huo. Baadhi ya wanachama wanaonyesha mashaka yao kwa utulivu, wakionyesha kuwa si kila mtu anayekubaliana kabisa na uamuzi huo.
Not want to join this bandwagon where people are calling out someone like Governor Orengo or Sifuna for saying certain truths. We cannot be a choir, praise and worship choir as ODM. Those are not the values that ODM stands for. ODM does not stand for sycophancy. ODM stands for loyalty and patriotism to the nation. And in as much as we are in the broad-based government, if things are not working right, we shall still speak out on them.
Katika ulingo mpana wa kisiasa, migogoro mara nyingine imegeuka kuwa maneno makali na hata mapigano ya kimwili. Kwa bahati mbaya, vijana mara nyingi hujikuta wakihusishwa katika migogoro hii kana kwamba ni vipande vya michezo hatari wa madaraka.
Is telling you to go beat someone or to go torch someone's house, you must be asking yourselves very difficult questions. To what end? Is it too bad that people have to fight? And what we have challenged them to do is not to fall for that. That if anyone is aggrieved in whichever way, we have the law, and we must respect the rule of law to be able to address those.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omolo amewahimiza viongozi kuzungumza na kutatua tofauti zao kwa utulivu. Anaamini kuwa mazungumzo ya amani ndiyo njia bora ya kuwatunza jamii zetu, hasa kuwalinda vijana walio hatarini dhidi ya kuvutwa katika migogoro.
You want to look at it, it's a criminal enterprise and we cannot entertain it. We are a country that is governed by the rule of laws.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.